Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again nimekutana nawe hapa, lengo ni kuzungumza mambo mbalimbali yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Bana, nimepata exclusive moja ambayo nimeona si sawa mimi kukaa nayo kimya, bora nije nikuelezee kila ambacho kinaendelea kati ya Balla Moussa Conte na Young Africans. Although unajua kwamba tayari mchezaji huyu amesha sign ndani ya kikosi cha Young Africa, lakini kumbe chini chini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kupitia kipindi kipya cha Young Africans ambacho kinafahamika kama Transfer Talk, Ali Shaban Kamwe amefungua kodi na kueleza mambo mengi mazito ambayo inawezekana hakuna watu walioyatarajia. Unaambiwa Young Africans walikamilisha usajili wa Balla Moussa Conte tangu tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025. Na mara baada ya Young Africans walifanikiwa vipi kwenye dili hilo? Ali Kamwe anasema Yanga walianza kuzungumza na Balla Moussa Conte na Balla Moussa Conte akakubali ofa yao mara moja. Mara baada ya kukubali ofa yao, Young Africans moja kwa moja wakaenda kuzungumza na Sfaxien ambao hawakuwasumbua hata kidogo, bali makaratasi yakawekwa mezani na Young Africans wakasign na Sfaxien, wakamaliza hilo deal tarehe 11. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 Young Africans waka ICT zikatolewa na chama cha soka cha Tunisia kuja TFF na kila kitu kikawa kimemalizika. Kwa nini Young Africans waliwahi kumtambulisha Balla Moussa Conte? Ali Shaban Kamwe anasema mara baada ya usajili ule Balla Moussa aliendelea kusumbuliwa sana na watu wengi, jambo ambalo lilimfanya yeye asiwe comfortable na akawaambia Young Africans kwamba naomba mnitambulishe na mnitumie tiketi ya ndege nije moja kwa moja kwenye kituo changu kipya cha kazi, kwa sababu ninadhani nasumbuliwa sana. Ndivyo ambavyo Young Africans walivyoamua kumtambulisha Balla Moussa Conte kabla ya wakati. Na unaambiwa Simba walikuwa tayari kufanya kila linalowezekana hilo dili liharibike. Sijui kama unanielewa. Unaambiwa walikuwa tayari kufanya kila linalowezekana na walikuwa tayari kumshawishi Balla Moussa Conte asaini kandarasi la Simba, maana wamesaini mikataba miwili ili waende kafu na Young Africans wakose wote. But end of the day Young Africans wameshinda hiyo vita na Balla Moussa Conte ametambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunachokisubiri sasa ni performance yake. Amepewa sifa nyingi na amepewa matarajio mengi. Kinachobaki ni namna ambavyo yeye mwenyewe atakavyojitanabaisha. I don't know wewe unaonaje kwa upande wako, lakini kaona exclusive nisiache nikufahamishe. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante and bye bye. Salute la familia.